Warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, ni bishara njema ya kufurahisha kila atakayesikia bishara hii, kwani bishara ni jambo la kufurahisha na hakuna ambalo litaweza kumfurahisha Muislamu kama kufanya jambo la kumfurahisha Mola wake mlezi. Na bishara yenyewe ni kutuwafikia Mwenyezi Mungu kukomboa ploti ambayo haina lengo lingine lisilokuwa la kuijenga nyumba yake. Ploti hii tumeikomboa alhamdulillah, tushailipia, tushapewa stakabadhi zote husika za kuweza kuimiliki ploti kama hii. Lililobaki ni kuanza msingi tu wa kumjengea Mwenyezi Mungu nyumba ile ambayo mwenyewe kwa ulimi wa Mtume Muhammad asema, mwenye kumjengea Mungu msikiti basi Mwenyezi Mungu atanjengea nyumba peponi. Sasa natoa ombi langu hili kwa unyenyekevu na kwa furaha kwenye Kenya yetu hii hasa na kwa ulimwengu mzima, kwa ndugu zetu wote katika imani washiriki kheri hii, kwani tuna wazazi wetu, dada zetu, ndugu zetu walioko mbele za haki, hawahitaji chochote kwetu isipokuwa maombi na kubuni mambo yatakayotunufaisha sisi, pia kuwanufaisha wao. Na tukua fursa hii adhim kukushirikisha kwenye jambo hili la kheri ambalo liko tayari. Uwezo wako alokuwezesha Mwenyezi Mungu, waweza kuja kumwaga kokoto zako, fatafadhal mashkuran. Mchanga, tafadhal mashkuran. Taib smiti, tafadhal mashkuran. Chuma, unakurubishwa kwa hayo, na mbele yako utaliona jengo, na ukitaka istifsar, pana namba muhimu hapo ambazo waweza kupiga ili ulihakikishe hili, ama uje mwenyewe ushuhudie kwa macho yako. Ndugu yangu katika imani, tumeweka paybill number, pia account number na M-Pesa number ambazo unachokichuma chochote kitakwenda moja kwa moja kwenye account ya kulishughulikia jambo kama hili. Je, unaitaka hii kheri? Bila shaka huikatai. Tushirikiane tukiwa kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie ili ibaki sadaqatun jaria kwangu na kwako, na ibaki sadaqatun jaria kwa mama zetu na baba zetu na ndugu zetu waliochangulia mbele za haki. Shirikiana na sisi katika kheri hii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze na akujaze, na iwe sababu ikhlasan lillahi kuipata nyumba peponi. Bibi ya Firauna alimuomba Mungu kumwambia, rabbi ibnili indaka baitan fil janna, kwa sababu ya vituko vile ambavyo mnavijua. Lakini sisi hapa kwa miongozo ya mtume wetu ni kwa kuwa ukiitaka nyumba peponi kujengewa na Mola wako, mjengee Mola wako nyumba ipendao katika ardhi kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie sote na atufanyie wepesi. Hii ni nyumba khas ya mahufadhu kitabillah, na kwa Waislamu kwa jumla walioko kwenye mtaa kama huu, wakihifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ili kesho wawe viongozi katika misikiti mingine na kila pahala kwa kukihami hichi kitabu. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Wa jazakumullahu khairal jaza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.